It's a Man Crush Monday na leo tuko na Ali Salim. Waswahili wanasema umdhania ndiye kumbe siye. Ndivyo hivyo hivyo, Ali Salim hakuweza kudhaniwa kama ana uwezo mkubwa kama ambavyo aliuonyesha katika michuano ya Ngao ya Jamii iliyofanyika kati ya Simba na timu mbalimbali. Ali Salim alionyesha uwezo wake mkubwa baada ya kupata nafasi aliyopewa kucheza kama kipa. Hii ni baada ya Aishi Manula ambaye ni golikipa namba 1 wa Simba Sports Club kuumia, ndipo hapo Ali Salim alipata nafasi ya kuonyesha uwezo wake mkubwa aliouonyesha katika michuano hiyo, ambapo alifanikiwa kutoa penalty katika mechi yao waliocheza pamoja na Singida, lakini pia haikuwa kikomo chake. Aliendelea kufanya vizuri na kuonyesha uwezo mkubwa katika mechi iliyofanyika kati ya wao Simba Sports Club pamoja na watani wao wa jadi ambao ni Yanga, na ambapo Ali Salim alifanikiwa tena kutoa nje penalty tatu na kuonyesha uwezo mkubwa, na kila mtu alibaki na bumbuazi na kuona kwamba Ali Salim ni mtu anayeweza kufanya vitu vikubwa sana. Leo katika Man Crush Monday tunamchagua Ali Salim kuwa kama man of the match kwa sisi hapa kutoka hapa Lokoma TV. This is Lokoma TV. Don't forget to follow on our Instagram account as Lokoma TV na YouTube pia usisahau kusubscribe na like. Don't forget to follow my Instagram account as Miss Teddy Patrick. Till next time, bye bye.